Chapisho la kwanza limeandikwa mwaka 2014. Jina la chombezo, ukipenda vitu vitamu utaishia patamu. One mistake one goal. Habari ndugu msikilizaji wa Ulimbo wa Simulizi. Karibu katika chaneli yetu tukuchombeze kwa chombezo tamu liitwalo ukipenda vitu vitamu utaishia patamu. Ni ruksa kusikilizwa kwa wenye umri kuanzia miaka 18 kuendelea. Twende kazi sasa. Alikuwa si mrefu sana wala si mfupi. Kijana wa wastani mwenye mwili wa mazoezi, kifua chake kilikuwa cha kuvutia, huku sura yake ikitawaliwa na macho makubwa yaliyojaa mvuto wa ajabu kwa kila mwangaliaye. Hakukuwa na binti ambaye angepishana naye bila kumtazama kwa mara ya pili. Andunje ndilo jina lake, kijana kutoka Tanga, wilaya ya Lushoto, aliyekimbilia Dar es Salaam kutafuta maisha. Huko Dar es Salaam alianza maisha ya umachinga, akiuza bidhaa mitaani huku akiwinda ndoto zake za maisha bora. Siku hiyo ilikuwa tofauti. Uchovu ulimzidi, akapumzika katika chumba chake kidogo kilichokuwa na kitanda kilichojaa chawa. Hewa safi ilitoweshwa kwa kuwa na dirisha dogo lililofunguliwa tu mchana pindi awepo ndani. Aliposikia chawa akimng'ata, alikurupuka na kuamua kufungua. Aliposikia chawa akimng'ata, alikurupuka na kuamua kufua nguo zake chafu. Alizitoa nje na kuelekea karibu na karo dogo ambako mpangaji mwenzake Zena alikuwa akiosha vyombo. Zena alikuwa binti wa kupendeza, mwenye umbo la kuvutia na sura iliyojaa mvuto wa kipekee. Nywele zake ndefu zilikuwa zimefungwa nyuma kwa kitenge kidogo, huku macho yake ya madoido yakiwavutia marijali wengi wamtamaniaye. Macho ya Andunje yasiyo na pazia yalitoa moja kwa moja kwenye makalio ya Zena. Akahisi moyo wake ukidunda kwa kasi. Mawazo mabaya yakaanza kuchukua nafasi. Akakumbuka kwamba tangu afike Dar es Salaam hajawahi kuchangamsha damu. Ilikuwa tangu alipokuwa Kiloleni kabla ya kufukuzwa shule. Nikiamua huyu ni wangu. Nikiamua huyu ni wangu leo, aliwaza huku akitabasamu. Tabasamu lake lilikuwa la kishetani la ushindi. Kumbukumbu za babu yake Gwandu aliyemfundisha jinsi ya kutumia dawa ya kuvutia wanawake zilimjia kichwani. Hali ya hewa ilibadilika ghafla na moyo wake ulianza kushindwa kudhibiti hisia. Zena alipogeuka nyuma baada ya kuhisi kutazamwa, naam, alimkuta Andunje akiwa wima nyuma yake huku akimtazama kwa macho ya matamanio. Ah, Andunje, mbona unanishangaa hivyo? Aliuliza Zena kwa sauti nyororo akirembua macho yake. Kosa kubwa. Wewe, weka vyombo chini. Njoo nikwambie kitu. Andunje alijibu kwa sauti ya mtego. Zena alirudisha vyombo juu ya karo na kumfuata kwa hatua za taratibu.
Hata hivyo, hakujua kuwa hatua zile zilikuwa mwanzo wa bahati mbaya. Kwa Andunje, sauti ya Zena ilikuwa tiba tosha. Ilimchanganya akili na kumfanya azidi kudhamiria kumshawishi. Unataka kuniambia nini tena wewe? Mara zote utani tu, Zena alisema kwa sauti ya kucheka kidogo. Lakini ndani yake alihisi hali isiyo ya kawaida kutoka kwa Andunje. Andunje aliposogea karibu zaidi, hali ya mvuto iliongezeka. Hewa ya jioni ilianza kuwa nzito na kimya kilitanda kati yao. Zena aliangalia macho ya Andunje kwa sekunde chache, kisha akaona tabasamu lake lenye maana isiyoelezeka. Akapiga hatua moja nyuma. Andunje, unaniogopesha, alisema kwa sauti ya kutetemeka kidogo. Andunje alikuwa akimpa tu nafasi ya kumsikiliza. Umekwisha. Sauti yake tamu ilikuwa ni tiba tosha kwa watoto hao wa kike. Andunje hakuacha, alikuwa ameshajiweka tayari kumnasa. Mawazo yake yalikuwa yamefungwa na tamaa kali. Lakini je, Zena atajiokoa kutoka kwenye mtego huu? Je, ni nini kitaendelea? Andunje atafanikiwa? Tuonane katika sehemu ya pili kwa mwendelezo.